Kadhalika imamu almasjid ratib la yataqaddamu alayhi ahad, imamu alichaguliwa katika msikiti, imamu ratib hatatanguliwa na yoyote, na wala haifai mtu kuongoza watu na hali ya kuwa watu wamchukia. Hadithi zimekuja, mtu akalazimisha lazima nitawaswalisha, nataka swali, nataka nende zake. La, ikiwa watu wakuchukia wewe, haifai kuwa imamu wao, itakaye kwa ridhaa ya wale unaowaswalisha, ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa watu wanapeleka mambo ya ibada kiubabe, kwamba ukitaka swali, utaki misikiti iko mingi, nenda sehemu nyingine. Mambo hayaendi namna hiyo. Kwa hiyo wale maamuma unaowaswalisha ndio wana haki nani awaswalishe kwa mujibu wa utaratibu wa dini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine pia unatakiwa uangalie hali zao, maamuma wakoje, ni madhaifu au ni watu wenye nguvu au hali. Misikiti ya masokoni na mabarabarani huko ni tofauti na misikiti mingine ya sehemu ya wakazi ya watu. Pale watu wako safarini, wengine wako kwenye biashara zao. Sasa hakuna hikma ya kuwarefushia swala, lazima ujue hali zao pale. Umefahamu? Kadhalika masala mengine ambayo yametajwa katika hadithi hii ni mtu kukaa katika takrimati sahibi dari, kwenye firashi yake, kwenye tandiko lake, mahali ambapo au mahali anapokaa ambapo yubsatu lahu au yubsatu li sahibi almanzil wa yahtassu bihi, mahali anapokaa mwenye nyumba, kwamba hiki ndio kiti chake au hapa ndio kwenye takia lake anapokuwa anaegemea mwenyewe. Basi wewe sio waingia tu akaa mpaka kwambia kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale. Sio wewe tu ndio kama umekaa kwenye sofa lake pap, umekaribishwa na nani hapa? Unapoambiwa karibu haina maana kwamba ukae kokote. Sikiliza maelezo, au kama wajua basi kaa hizo sehemu nyingine, lakini ushajua kwamba mwenyewe akaa hapa, basi wewe usiende tu umekaa pale. Habari za siku nyingi bwana, wewe umekaa pale. Si katika taratibu za Uislamu. Sasa watu wengi hawajui mambo haya. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya.